Kuna mama alikuwa ngangali, anaitwa Vashti. Alitanua msuli. Alipoitwa na mume wake akawaambia, siji na kazi zangu, mwambie na kazi zangu niko bize. Mbele ya mawaziri, mbele ya wakuu. Jamani, mama unaitwa, mwambie hivi nimesema siji, staki. Mawaziri wakasema, mzee, wake zetu wakisikia hiyo, sisi wote hamna ndoa. Maana kama mke wa mfalme ndio amesema hivyo. Mfalme pale pale kaandika waraka talaka chini, akapigwa chini. Kwa nini? Ngangali. Hiyo nafasi ulionayo kuna wengi wanaitafuta sana. Kuna wanawake wengi sana wana kilio cha kuolewa, hawajapata wa kuwaoa. Na tena nikwambie mama, kuna wanawake wazuri kuliko wewe. Kuna wanawake wanajiweza vizuri kuliko wewe, wako sharp kuliko wewe, lakini hawajaolewa. Lakini wewe Mungu akakupa hiyo neema, unaitumiaje hiyo neema? Ukiichezea, kama nilivyosema, utampush mumeo away. Na kule nje wamekaa mdomo wazi hivi. Juzi nilikuwa nasoma kwenye mtandao, mtu katuma comment, mwanamke huyo anawaambia wanawake, jamani, msiwang'ang'anie sana hao waume zenu, na sisi tunawahitaji. Halafu pale mwisho akamalizia akasema, mwanamke huwezi kufukuza kuku mwenyewe. Kuku anafukuzwa kwa ushirikiano, wewe unakimbiza huku na mimi nakimbiza huku, ndio tunamkamata. Sasa wewe mama, fanya mchezo. Kuna watu wanatafuta kumkimbiza kuku huko nje, wamkamate, wamnase huko makazini, huko kwenye masafari, kwenye mishughuliko. Kuna watu wanavizia aje tu kutoka amekuja kozi, amekuja kwenye kikao, mkewe yuko kule, kama ndo mke wa mafrustration, anaenda huko na akichongewa mzinga mara moja tu basi, akionja asali anachonga mzinga. Waefeso 5:22, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa. Timotheo wa kwanza 2:10, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu. Mwanamke na ajifunze katika utulivu, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala ya kutawala mwanaume, bali awe katika utulivu, kwa maana Adamu ndiye aliumbwa kwanza, Hawa baadaye. Andiko la Vashti utasoma mwenyewe Esta kitabu cha sura ya kwanza mstari wa 10 hadi wa 12, utaona jinsi ambavyo alikuwa anapigwa chini. Na jambo la tatu kwa upande wa mwanamke, uzuri wa mwanamke unaweza kumfanya mwanaume akamuoa mwanamke, lakini tabia ya mwanamke ndio itakayoamua mwanaume adumu kwa muda gani na huyo mwanamke. Narudia tena, jambo la tatu, uzuri wa mwanamke unaweza kumfanya mwanaume akamuoa mwanamke, lakini tabia ya mwanamke ndiyo itakayoamua mwanaume adumu kwa muda gani na huyo mwanamke. Hii inamaanisha kwamba mwanaume anapotaka kuoa anaweza akavutiwa na wewe kwa uzuri wako. Unaweza ukawa ni mzuri, unaweza ukawa unapendeza, unaweza ukawa una tabasamu safi, unaweza ukawa una macho mazuri, una umbo safi likamvutia. Hicho ni kivutio, hiyo ni huku. Akakuoa kweli. Lakini swali linakuja, atakaa na wewe kwa muda gani? Hapa haimaanishi tu kwamba atakupa talaka. Anaweza asikupe talaka mkakaa kwenye ndoa, lakini ndani ya moyo wake alishakutoa. Ndio maana ameenda kwenye Michepuko ya huko na kule, kwa sababu moyoni mwako haupo tena. Kwa hiyo uzuri wako ndio umekupelekea umeolewa, mvuto wako ndio umekupelekea huyo mumeo akakuoa. Kuna kitu alivutiwa na wewe akakuoa, lakini tabia zako ndio zitaamua kwamba huyo mwanaume adumu na wewe kwa muda mrefu au akukinai baada ya muda mfupi. Kwa hiyo jitahidi tabia zako ziwe ni tabia za mke, zisiwe ni tabia za mwanamke. Kwa sababu wanawake ni wengi, mke ni mmoja. Uwe na tabia za mke zitakazomfanya kila siku mume aseme I say nina mke, I say nimeoa. Mume hata akienda mahali awe proud of, ajisikie fahari kwamba wow, that's my wife. Awe na uhakika na ujasiri hata wa kukutambulisha mbele za watu. Kuna wanaume wengine hawezi hata kumtambulisha mke wake, mpaka anadanganya. Kikutana na marafiki zake, bwana, naona sasa ulikuwa umeongozana pale sijui na nani yule pale nani, njoo pembeni, njoo kidogo pembeni, anamvuta pembeni. Yule nani, sio kwamba ni wife, yani kule nani kijijini kuna auntie. Sasa yule auntie ana dada yake ni mgonjwa, ndo tumekuja kumuuguza hapa. Ndio unaona hata afya yake kidogo mgogoro, ndio yuko tuna matibabu Muhimbili pale. Kumbe ndo wife huyo. Lakini hana ujasiri wa kusema jamani, huyu hapa ndo mke wangu. Siku akisema kazini uje na mkeo, anaogopa kupeleka, anaogopa kutambulisha kwa marafiki zake, anakuficha nyuma nyuma kwa sababu ya tabia. Tabia zako zimekuwa mbaya, na kwa sababu zimekuwa mbaya amekukinai, ndio maana hakutunzi, na kwa sababu hakutunzi ndio maana umechakaa, unaonekana kama mama yake. Mkiongozana barabarani, mkeo anaamkiwa shikamoo mama, alafu unaambiwa habari za leo, habari za saizi. Unasema nzuri, alafu mkeo anaambiwa shikamoo, unasema mbona mnamwamkia alafu mimi hamniamkia? Sasa wewe utakuamkiaje? Tuache kumwamkia mama yako tukuamkie wewe? Kumbe mke huyo. Ila nini? Matunzo. Na kwa nini hatunzwi? Kwa sababu moyo wa mwanaume umekinai. Ukiona mwanamume hatunzi mke wake, ujue amekukinai. Kama ulikuwa hujui, nakupa siri. Ukiona utunzwi, kila kitu unajifanyia mwenyewe, saluni mwenyewe, gauni unajinunulia mwenyewe, simu ikiharibika kwenda kutengeneza mwenyewe. Wako wa mama mpaka taa ikiungua ni yeye ndo anabadilisha. Unamkuta mama akachukua stuli, kapanga stuli na ndoo na kigoda. Mama yuko kule juu, mama anafanya nini? Nabadilisha taa. Na hii nyumba ina mume, mama ndo anabadilisha taa kule. Unakuta mama kavaa suruali, yuko kwenye mtaro kule, anafunga bomba limepasuka. Anakazana na mamipira na mamipira, kavaa ma overall yale manini. Mama huko nini umekuwa Dawasco? Natengeneza hii bomba limepasuka. Na mume yupo. Ujue mume amekukinai. Yaani mume anakaa na wewe pale, ni ile niliyosema kwamba huwa hawasemi, lakini ndani yake alishaoa mke mwingine bila ndoa, bila harusi. Wewe haupo kwenye listi. Wewe huitwi mke, unaitwa mama watoto. Na hata akikutambulisha mbele za watu hawezi kusema jamani huyu mke wangu. Anasema huyu mama watoto. Kwa sababu huna sifa za mke. Sasa hivi wewe umebakia ni mama wa watoto tu. Kwa nini? Tabia. Tabia zako zitamfanya mume akupende na akae na wewe muda mrefu. Jambo la nne, mwanaume anahitaji mwanamke asiyemlinganisha na mwanaume wa aina yeyote. Moja ya kitu kinachomkera mwanaume ni kumlinganisha. Never compare your husband to anybody. Hata kama hajafanya nini. Sio sema angalia wanaume wenzako. Wewe kila siku tu unakuja mikono mitupu. Angalia baba fulani anavyomhudumia mkewe. Angalia baba fulani amuone ile nguo aliyovaa mama fulani Jumapili. Angalia mume wake alivyomnunulia.
We kila siku unaleta pua tu hapa, kila siku pua tu, tutakula pua hiyo. Hapo unategemea ndo unamgusa sasa atabadilika. Never. Don't compare your husband to anybody. Hata kama ni dhaifu namna gani, hata kama hawezi namna gani, encourage him. Mtie moyo. Mwambie jirani yako, mtie moyo. Hata kama ana shida yoyote. Na mara nyingi nimeona hata kwenye zile huduma za nyumba, wakati mwingine katika zile huduma za nyumba, mume anaweza kwa sababu either ni stress, mambo mengine kazini hayajaenda vizuri, kuna kitu kinamchanganya, kinamvuruga. Kwa hiyo kinasababisha ile mitambo, nyaya za mitambo zinakuwa zinakatakata. Kwa hiyo mitambo inakuwa haifanyi kazi vizuri, network haijakaa vizuri, kajiwe ni kamoja tu. Sasa pale ndio mahali ambako mama anatakiwa kutia moyo, afanye uchochezi kwamba I see, nani, naona leo kamelegea hapa, lakini hamna shida. Leo hapa tutakashughulikia, kalegee kasilegee, hapa leo mpaka katapiga kazi. Unaanza kumuongelesha maneno mazuri, kwa sababu hiyo iko kwenye akili. Maneno mazuri, mishipa ikishapokea maneno mazuri itaanza kustimulate, itaanza kufanya kazi vizuri, zile stress zitaanza kutulia. Sasa na wewe tena ukileta msumari ukaupigilia kwenye kidonda kinachotoa damu, ndio umemaliza. Sasa na yeye mwanani bana na nani mbona kenyeka sijui bamia hii sijui bibi kifua mbona ah. Angalia wanaume wenzako. Kana nini kenyewe hako utafikiri kabiki. Anaona kabiki eh. Kwa hiyo kuna ambayo sio biki umeshayaona. Tayari kwa kumkompea inamnyong'onyesha moja kwa moja. Hapo sasa haitarudi tena. Moja kwa moja. Kila ikifika wakati huo akitaka kujaribu, akikumbuka yale maneno, yanazima mitambo yote, taa zote zinazimwa. Kwa hiyo never compare your husband. Usimlinganishe na mtu yoyote. Mbona wenzako wananunulia vitu wenzao, wewe ununua? Alafu jambo lingine wa mama, mumeo akija na kitu, mwanaume anahitaji kutambulika. Mwanaume anahitaji kuonekana kwamba unamtambua, unatambua uwepo wake, unatambua shughuli zake. Kwa hiyo mwanaume akileta chochote nyumbani, onyesha kwamba umetambua kuna kitu kipya kimeletwa. Mwanaume akija ana furushi, kaja na nyama, kaja na dawa ya mswaki, kaja sijui na nini, usichukulie kwamba ni dawa ya mswaki tu kawaida. Sema hey, baba, kumbe umetuletea dawa ya meno. Wow. Asante, hongera. Maana tulikuwa tumeishiwa dawa ya meno huko. Mungu akubariki. Ha, baba leo kumbe umekuja na nani na nyama? I see. Watoto leo watakula nyama. Mungu akubariki. Nani wewe Stella? Mwite na John. Hebu kamwambieni baba asante. Mmeona nyama ile? Baba akawaletea nyama. Nendeni mkamwambie baba asante, ameleta nyama. Yaani we hujui kwenye moyo wa mwanaume kitu anachojisikia ukisema hivyo. Lakini mama zangu, baba anakuja na furushi lake mwenyewe amejikoki huko. Ndio kabangaiza bangaiza anakuambia visamaki samaki siku akutana navyo gengeni huko. Kasema hii mke wangu atafurahia kuumilia umilia na ugali na nini. Anakuja anajua surprise, anaweka pale. Unaenda unaangalia, hey, umeleta nini? Yaani utu tudagaa utu mimi nifikiri kambale sijui sangala. Sasa utu tudagaa jamani, tutakabwa tu makooni na miba miba hii. Yaani nilikuja kwa nguvu nikajua, hiyo surprise ya leo. He, jamani. Ama kweli surprise. Stella, hebu peleka hilo fuko huko nani jikoni huko. Imeishia hapo. Haleti tena. Hata siku akipata kitu cha maana haleti. Ametoka safari amekuja na kitenge, kanunua sijui Dodoma huko sijui wapi, kaja na kitenge kakiweka nyuma, surprise.
Unabaki unategemea kusikilizia, anakitoa. Funga macho, funga macho, funga macho. Haya, fungua, fungua. Anakionyesha kitenge. Alafu wewe hata ushtuki, unakichukua tu. Ah. Sasa hii mirangi rangi hii jamani. Hii sio kala yangu. Mme wangu, hivi umepewa au umenunua mwenyewe? Mimi sivagi hizi jamani. Sasa hii utavalia wapi? Mme wangu, hakukuwa na mwanamke pale jirani ukamuulizia kwamba jamani rangi za mwanamke za kupendeza zipi? Au ndo kilikuwa hichi peke yake? Mwanaume ananyong'onyea, anaona kumbe ndio nimefanya makosa kukuletea. Hasemi, hata kwambia, atanyamaza, ila ndani ya moyo atasema aha, utavaa magunia. Sasa utavaa magunia au ngozi, sitanunua tena. Umemuua mwenyewe. Kwa hiyo never compare. Akilipa ada za shule, wamama wengi hamfanyi hivyo. Unajua kupata ada ya shule sasa hivi ni ngumu. Shule zinataka sijui milioni 1, sijui 500,000, sijui milioni ngapi. Anajikakamua, akamlipia huyu, kamlipia huyu, kamlipia huyu. Wewe unaona kawaida tu ndio jukumu lake. Lakini ukitaka umnase mwanaume, akitoka kulipa ada, anakwambia nimelipa leo ada ya Stella na Geoffrey na nani. Hey, umelipa hela zote zile? Hey, I see. Stella, Geoffrey, hebu nendeni mkamshukuru baba yenu, baba yenu ametoka kuwalipia ada. Kamwambieni baba asante kwa ada uliotulipia. Unaenda una watoto nao wanaenda unapiga magoti, baba asante kwa ada, asante kwa ada. Alafu ngoja nikwambie, ukifanya hivyo sio tu kwa ajili ya kumpata yule mwanaume, lakini kuna kitu unakitengeneza kwa watoto. Hata watakapokuja kuwa wazima, watoto wataishi maisha ya utu uzima kutokana na kile walichokiona baba yao na mama yao wakikitenda. Waliyaona maisha ya shukrani, waliyaona maisha ya upendo, waliyaona maisha ya kujaliana, ndio watakayoishi wao. You cannot give what you have not received. Watoto hawatatoa upendo ambao hawajawahi kuuona, ambao hawajawahi kuupokea. Kwa hiyo unapolea watoto wako pia ujue kabisa unalea watu watatu. Kwanza unalea mtoto wako huyo ambaye ndo Stella, unamlea yeye. Lakini upande wa pili unamlea mke wa mtu, unaandaa mke wa mtu. Kwa hiyo sio Stella tu, ni Stella mtoto wangu anatakiwa nimlee akue, ale, anywe, awe na maadili kama Stella. Lakini upande wa pili hapa naandaa mke wa mtu. Kuna siku ataolewa, mambo mengi atakayoyafanya kwenye ndoa ni yale aliyoyapata wakati nilipokuwa namlea kama Stella. Kwa hiyo hapa analelewa Stella, hapa upande wa pili unamlea mke wa mtu, na upande wa tatu unamlea mama wa watoto wa watu. Kesho atakuwa mama. Atakachokifanya kwa watoto wake itakuwa ni reflection ya kile alichokuwa anafanyiwa hapa alipokuwa mtoto. Kwa hiyo unalea, kama ni kijana, unalea mtoto jioni, hapa unalea mume wa mtu, hapa unalea baba wa mtu. Kazi tatu kwa wakati mmoja. Never compare your husband to anybody.